Kwanza ilikuwa ni shilingi bilioni 3 kwa ajili ya miundombinu 19 na awamu ya pili shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya miundombinu 7. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hapo halmashauri imepokea shilingi milioni 406 kwa ajili ya umaliziaji wa miradi mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa hapa. Kwa ufupi, naomba kuwasilisha hiyo, nimkaribishe Mheshimiwa Injinia ili aweze kutuelezea awamu kwa awamu na miundombinu ambayo ilikuwa ikijengwa.
Ambia mwenendo wa shule hii kama ambavyo amesema Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nimekuja kuhakikishia kwamba serikali yenu bado imara, rais wetu imara zaidi, Chama cha Mapinduzi imara zaidi zaidi zaidi, na nyie wana Magu mko imara zaidi zaidi na zaidi, na Mheshimiwa Kiswaga yuko imara zaidi na anaendelea kuwapigania. Na nimekuja kumhakikishia hapa Mheshimiwa Kiswaga kwamba orodha aliyoileta ya changamoto za Magu tumeendelea kuzifanyia kazi. Malengo yetu kufikia mwezi wa 6 mwakani tuwe tumefika angalau asilimia 90 90. Na nimsihi Mheshimiwa Kiswaga, kwa kuwa kufikia mwezi wa 6 kule tutafikia asilimia 90 90, na nyie wananchi mmeona jitihada kwa asilimia 90, sina mashaka na nyie kwamba mtaomba ridhaa aendelee ili amalizie 10 huko mbele. Mheshimiwa Kiswaga oye! Nataka niwaambie kazi za Mheshimiwa Kiswaga zinaenda sambamba na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila anachoomba kwa mawaziri wetu na anazileta kwa waziri mkuu, nataka nimshtaki baadaye, analeta kwa waziri mkuu. Mimi nikienda kwa Mheshimiwa Rais nikimwambia, anasema tekeleza, anasema tekeleza. Na ndiyo faida mnayoipata leo wana Magu. Nataka nimshitaki Mheshimiwa Kiswaga, ananisumbua mno bungeni, na mshitaki kwenu ananisumbua mno, msumbufu. Lakini leo nimegundua kuwa usumbufu ule mmemtumanyie. Nataka niwaambie mtahudumiwa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko imara na yuko tayari kuendelea kuwahudumia, na ameridhika kufanya kazi na Dr. Kiswaga hapa. Kwa hiyo hakuna shida Magu. Magu oye! Bujashi oye! Sasa shule yetu hii nimeshaikagua, ili mradi imeanza, lakini nimekuta pia wanaendelea na ujenzi. Nimeridhika kwa kuwa ujenzi unaendelea. Najua kasoro hazikosi, lakini mkuu wa mkoa tumemwambia asimamie. Tuna fedha kidogo ambayo inatakiwa kukamilisha kuletwa hapa ili kazi iendelee, kutokana na kupanda kwa gharama. Nataka niwaambie hakuna mradi utalala hapa, miradi yote itakamilika. Na hiyo fedha mnayohitaji, naibu waziri yupo, tutaleta tukamilishe, shule ikamilike, wanafunzi wetu, watoto wetu wote waendelee kusoma hapa kwa raha na starehe, na wapate taaluma, waendelee na maisha yao huko mbele. Ndugu wana Bujashi, Mheshimiwa Waziri wa Maji, njoo hapa.
Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Kiswaga, kabla ya 2025 miradi ya Lugeye, miradi ya Iseni, Mama Waza tunakwenda kuikamilisha, twende zaidi ya 88%. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Bujashi, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, wanasema ukitembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha juu ya upatikanaji wa maji. Lakini katika eneo hili la shule hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tumechimba kisima chenye uwezo wa lita 1700. Mahitaji ya shule hii ni lita 16,000. Nina ushauri mdogo, twende tukaongeze muda wa kupampu maji. Ukichukua tu lita 1000 ukiyapampu masaa zaidi ya 20, tunapata zaidi ya lita 20,000. Ni maji ziada. Niwaombe sana, kama kunahitajika pampu, ongezeni pampu kubwa ili tupate maji mengi, wanafunzi hapa wasisumbuke juu ya upatikanaji wa maji. Eneo la mwisho ni muombe Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna mkakati katika swala zima la uvunaji wa maji. Hatuwezi kuwa na shule kubwa ya namna hii tusiwe na miundombinu ya uvunaji wa maji. Tutashirikiana na Wizara ya Maji, Kuhakikisha tunajenga miundombinu ya uvunaji wa maji ili tuondokane na ukusanyaji wa bili ili watoto wetu wasiweze kusumbuka. Lakini pia tuna mradi mkubwa ambao pale Bujora wa zaidi ya lita milioni 5. Tenki lipo zaidi ya 93%. Niwaelekeze MWAUWASA katika kuhakikisha tunapeleka maeneo mbalimbali ya maji na hapa tuweze kuyaleta yale maji. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye muasisi na ndio mbeba maono wa ujenzi wa shule hizi mahususi kabisa kwa ajili ya watoto wa kike, na lengo kuu ni kuhakikisha kunatengenezwa mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, lakini kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza kukatisha masomo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu, ujenzi wa shule hii unajengwa chini ya mradi wa SEQUIP na jumla ya shilingi bilioni 4.5 zimeletwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha shule hii inajengwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari shule hii imesajiliwa na mpaka muda huu ina wanafunzi 514, na katika mwaka ujao wanafunzi wa form 1 wamepangiwa kuja hapo wanafunzi 120. Kwa hiyo tunatarajia mwakani wanafunzi wetu wataongezeka katika shule hii kuja kufikia wanafunzi 634. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matarajio yetu sisi na jukumu letu sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kila mmoja wetu kutimiza majukumu yake ili kuhakikisha shule hizi zinaleta tija ambayo imekusudiwa na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata sehemu nzuri ya kupata masomo ya sayansi, lakini eneo zuri lenye usalama ambalo litakayowaepusha na kukatisha masomo yao.
Na kazi ya Mheshimiwa Rais ni kuleta fedha, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwenye wilaya yetu ya Magu. Sasa basi, kwa sababu umetembelea shule yetu hii ya wasichana na kwa sababu umejionea inavyoendelea, hii shule ni kubwa. Nilete ombi kwako na kwa serikali yetu kwamba tupatiwe gari la wanafunzi, gari la shule, ili wanafunzi wetu wasipate tatizo wakati wote wanapotaka kupata huduma. La pili, kwa sababu hapa kisima tulichochimba water table yake iko mbali sana, maji yanakauka wakati mwingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba ule mradi wa maji utakapokamilika, ule mkubwa, MWAUWASA iweze kutufikishia maji hapa ili tumalize tatizo kubwa la maji.
Na hivyo basi bajeti imepanda kutoka bilioni 640 mpaka bilioni 760 kuruhusu vijana wengi zaidi waweze kunufaika. Pelekeni watoto shule. Hatuna sababu ya mtoto wa Tanzania leo kutompeleka shule, na tunataka Watanzania wote wawe wamepata elimu kupitia shule ambazo tunajenga. Wote mnajua tuna shule za msingi kila kijiji kwenye wilaya hii, na hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Kiswaga. Na tuna shule za sekondari zaidi ya 32 za serikali na zile private ziko kama 9 hivi zinafanya 41. Kwa hiyo wilaya hii ina sekondari karibu kila kata, na kati ya hizo tuna shule mpya zimejengwa kwa mujibu wa naibu waziri, ziko kama 8 9 hivi mpya kabisa. Hii ni ya 10 ambayo imejengwa hapa Bujashi. Haya ni matokeo ya uongozi bora wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia.